Nataka kuingia hiyo yote ninaongea nikipeana mwelekeo ya hii wiki. Nataka kuingia kwa prophecy. Nataka kuingia kwa prophecy. Hata kama nitatabiria watu 5. Mimi huwa sikai sana kwa TikTok live. Huwa sikai sana kwa TikTok live, lakini hizo dakika chache zenye mimi hukaa huwa ninahakikisha kuna maisha ya mtu yenye imebadilika. Riki Tarabozaya. Nataka kutabiria watu 5 ama watu 10. Nimeingia na account zangu zote. Nimeingia na hii account ya Apostle Rose Backup, nimeingia na hii account ya Apostle Rose Plain, nimeingia na FB zangu, nimeingia zote, hata WhatsApp kuna watu wanaandika messages na ninaiona hata kama naona ikipita hapa juu, lakini ninaiona. Meke Taramazaya. Situingie kwa prophecy watu wa Mungu. Situingie kwa prophecy, mnaonaje? Situingie kwa prophecy haraka haraka. Nikikuuliza swali kama ni kweli sema ni kweli, kama si kweli sema sio kweli. Mantaramo. Nasikia niko na hasira sana, ni maadui. Jana nikiwa mlimani kuna mambo ambayo niliombea. Yaani kuna mtu ambaye aliniambia Apostle niko ward. Ninaongezwa damu, the more ninaongezwa the more damu inatoka. The more ninaongezwa damu the more damu inanyonyeka. Kuangalia nikakuta ni mtu alimkanyangia waya. Kuharibu sana, akaniambia hii ugonjwa ndio iliua mama yangu. Kwa hivyo hata yeye anaona kabisa ni kuenda anaenda. Kuchunguza nikakuta ni mtu mwenye alimekanyangia hiyo familia waya. Anasema ni lazima itaisha. Hey, kwa jina la Yesu ninatangaza kama ni Mungu aliyeniita, hawatakufa hawataisha. Hey, hawatakufa hawataisha. Regina, ukiwa ward, ninatangaza damu yako haitakunywa tena na majini. Damu yako haitanyonywa tena na majini. Ha, Mandara Mazaya. Ninafanya damu yako kuwa kali. Ninaichanganya na damu ya Yesu ya kwamba hakuna majini itaweza itastahimili kuinyonya tena. Riketaramazaya mekerebobozintaramazika rikeketerebo. Mama Betty, neema ya Mungu ikutafute. Neema ya Mungu ikutafute. Mimi naona tuingie kwa prophecy. Naona tuingie kwa prophecy. Jana nilinyeshewa sana kwa mlima, lakini hiyo haiwezi nizuia niingie live niongee na wewe. Kunyeshewa kwa mlima, kupata kakikohozi mengine ni normal. My God. Kwa nini hii inaniambia bundles zinakatika na mimi situmii bundles? Kwa nini na mimi situmii bundles? Oh. Nataka kuamini hiyo ni confusion. Na mpaka tuendelee. Twende moja kwa moja. Twende moja kwa moja. Nkatha, uko hapo? Kuna watu nataka kuongea na wao. Nkatha, sijui kama uko hapo. Kama uko hapo unajibu tu haraka haraka naanzana na wewe. Matata, uko hapo? Nataka kuongea na wewe moja kwa moja. Nataka kuongea na wewe moja kwa moja. Ngatha, uko hapo? Nataka kuongea na wewe moja kwa moja. Kama uko hapo jibu, nijibu tu haraka haraka. Nikikuita jina ama nikikutabiria udelay, hiyo inamaanisha hauyuko. Si unajua kutabiria watu kwa mtandao si sawa na kutabiria mtu life life. Unaweza kuwa mtu ameingia na akaenda. So mimi sijui kama uko hapo. Usiponijibu haraka haraka, mimi nitafikiria umefanya nini? Nitafikiria ushaenda. So Ngatha, are you there? Uko hapo? Sikuoni. Sasa mimi nitajua mko wapi. Nitajua mko wapi. Watu wa Mungu, nitajua kama mko ama hamuyuko. She, God bless you so much. Sasa she, niko na jina fulani inaitwa She. Sijui kama ni yule She Njeri. Ni yeye kweli? Ni yule anaitwa Njeri? Nimeona She na nimekuwa kuna She mwenye tumekuwa naye kwa maombi. So sijui kama ni yeye. Riki Tiri Mazaya, sijui kama ni yeye, si yeye. Thank you. Nilikuwa nadhania ni She Njeri, yule ambaye tumekuwa naye kwa maombi. Angalia hapa. Kuna watu ambao walikuwa wameandika mahitaji yao. Kuna mtu ambaye anasema kwamba Apostle, Ni sawa kaka, unaenda tu akaunti ingine, unaenda tu akaunti ingine, sababu hakuna haja utume ni kublock. Kuna watu ambao wako na matatizo, ni wakati ambao tunakatana na mambo ya uchawi na uganga, na wewe unaleta vituko na kupika tu block, tunaendelea. Not unless wewe ni mganga ama wewe ni mchawi mwenye unasema watu wasirejeshewe vituko vyao. Otherwise tumechoka na watu wa Mungu kupitia matatizo. Ulizaliwa na ulikuwa na nyota. Maisha yako imekuwa makubwa sana, lakini ghafla maisha yako imebadilika. How? Na kuna mtu anasema tunyamaze. Hatutanyamaza, hatutakosa kwenda mlimani na hatutalala. Riketerebo. Kama wewe ni mmoja wale ambao wameitwa intercessors na unaita Mungu wa kweli, usilale. Manabii wa uongo, wachawi, waganga wameinuka. Kwa nini wewe ulale? Ritaramozaya. Sikarabozaya, oriketerebozaya, rintarabozaya. Dayo Princess, Mungu akupatie kile unataka. Mungu akupatie kile unataka. Jehova Mungu akupanguza machozi. Jehova Mungu akupatie neema. Rintarama zekerebo. Jehova Mungu akupatie neema. Lakini jambo la kwanza, kuwa mtu wa kunyenyekea. Sijui kama unanipata. Kuwa mtu wa kunyenyekea na utaweza kuweka relationship, utaweza kuweka mahusiano yako. Caro Favor, ni asante kwa sababu ya kunipatia gift. Thank you. Mkinianzia na gift, mimi sasa nitasikia ni kama nitakaa hapa. Masaa yangu iko karibu kuisha, lakini sasa hizo gift umeanza kunipatia, mimi nitasikia ni kama aha. Oye, Mungu akukumbuke Sheri, Mungu akukumbuke. Hawajaanza saa hizi, walianza hata zamani walikuwa. Biblia inasema ya kwamba huyu Ahab na mke wake Jezebel walikuwa na manabii mabari, anabii wa habari, manabii wa habari, wala manabii wa uongo. Lakini kulikuwa na Elijah ambaye alikuwa ni nabii wa Mungu. Umenipata? Kwa hivyo popote penye pako na original kuko na duplicate. Yeah. Popote penye pako na original kuko na duplicate. Kwa hivyo unaweza patana na manabii wa ukweli ama wa uongo. Utawajua aje? Utawajua kupitia Roho Mtakatifu wa Mungu. Hata saa hii huwezi jua kama Apostle Rose ni nabii wa kweli ama ni nabii wa uongo. Huwezi jua. Kunisikiza vile naongea huwezi jua. Kuona ni kama ninaongea vizuri, ninaongea maneno ya Mungu, huwezi jua kama mimi ni wa ukweli ama ni wa uongo. Utajua aje? Kupitia Roho Mtakatifu wa Mungu. Kupitia Roho Mtakatifu wa Mungu. Na ndio maana wakati Yesu alipanda alisema sitawaacha peke yenu, nitawaachia Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndio huwa anakunenea kupitia saa zingine kwa dhamira ama kwa mawazo. Sikia, ukikaa mahali ambapo sio mahali pako ama mahali panastahili, huwa unasikia uko disturbed. Roho Mtakatifu anaweza akakunenea hata kama wewe si nabii. Aje, sijui kama kuna wakati yenye ushaijikuta kuna barabara unataka kupita lakini unasikia ndani yako, ai hapana, hii barabara nasikia wasiwasi, sitaingia, sitapitia, sitapitia, unasikia wasiwasi. Alafu ukishabadilisha hiyo barabara ama ukikosa kuamini dhamira, ukipitia unatandikwa. Unasema gai, na nilikuwa nasikia wasiwasi nisipite. Ya, huyo ndio Roho Mtakatifu wa Mungu huwa anatunenea hivyo. Otherwise hauwezi jua nabii wa kweli na wa uongo, hawajajiandika. Apostle Rose kuwa anataja jina la Mungu si kusema ni nabii wa kweli. Apostle Rose kuwa ati ninataja, ninaongea, ninaomba, ninatenda muujiza, haisemi mimi ni nabii wa kweli. Biblia inasema nyakati za mwisho hata watakuwa wanaitisha moto na unashuka. Rike terebo zaya, utajua tu nabii wa kweli kupitia Roho Mtakatifu wa Mungu. Kama tuko pamoja sema amen, alafu tuendelee kutap tap. Wala watu tuko kwa account ya Apostle Rose Backup, hatutap tap, hatutap tap, hatutap tap, hatutap tap. Yes, Dayo Princess unasema ninasema ukweli. Unasema umesema ukweli, ni mimi huwa nasumbua and I don't want to lose him. Mungu akupatie neema Dayo, na akupatie kibali, na akupatie nguvu, akupatie uvumilivu, akupatie unyenyekevu. Umepitia mengi magumu, umepitia mauzito, imefika mahali umeshindwa ni nani unaweza ukaamini. Lakini kama kuna Mungu aliye juu sana, akupatie neema na akushindanie. Hey!
Rikitarabozaya, ninakuombea Jehova akufungulie njia. Dayo, ninaona umezunguka, umeteseka sana, unajaribu kujishikilia inakataa. Dayo, kuja niongee na wewe. Ritere mashandarabo rikiribozaya, wewe ni muombaji sana. Ritirimazaya, lakini ninaona vifungo. Number 1, naona kifungo ya blood covenant. Meketerebozaya, ngadha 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 kwa akaunti ingine ya Apostle Rose Plain. Ninaona unalia kwa sababu ya ndoa. Ni madhabahu ya kwenyu inasema uwezi ukaweka ndoa. Maagano ya kwenyu. Meketerebozaya. Huyu mwenye anajiita princess, sijui kama ako hapa tuendelee ama ashaenda. Princess uko hapo ama tuendelee ama ushaenda? Wakati mwingine huwa ninauliza mtu niseme ama nisiseme. Meketerebozaya. Mama Betty unasema niko hapa. Nilikuwa nauliza Dayo, lakini ni sawa. Mama Betty, neema ya Mungu ikupatie amani, kwa maana huna amani kwa maisha yako. Princess, sikia, kuna mambo mawili ambayo nitakwambia. Kuna mambo mawili ambayo nitakwambia. Kupitia kwa hayo mawili, kupitia kwa hayo mawili, kama kuna mambo hautaelewa ama bado unataka ni chimba chimbe, tupatane kwa WhatsApp, kwa maana siwezi nikamaliza mambo yote hapa, kwa maana watu ni wengi na ninataka kuongea na wao, okay? Jambo la kwanza, omba sana kwa sababu ya blood covenant, kwa maana ni kuona ninaona kuna mtu ambaye alikufunga na akasema ndoa itaishi na shida, hautapatana na mtu mwingine. Rema sete rebo, unaniambia uko na shida na mambo ya ndoa, lakini nikiangalia ninakuta kulikuwa na ndoa na kwa hiyo ndio kukaingia kifungo. My God, kama ni ukweli andika ni kweli, kama si kweli andika sio kweli. Ritiri mazikantarabozaya, spirit of rejection, DJ, spirit of rejection. Nataka kuongea na Stano, Stano, Stano. Jehova Mungu akupatie neema, akuondolee rejection, princess. Hiyo ni jambo la kwanza, uombe ujifunguanishe na blood covenant. Ukijifunguanisha na blood covenant utakuta maisha yako imefunguka, lakini usipo utazunguka, utazunguka, na ukizunguka akili yako inakurudisha tu kule. Ikikurudisha kule, mwili wako na mapenzi yako haitaki, lakini mawazo inakurudisha. Utafanyaje? Jambo la pili, hey, sijui niongee ama nisiongee. Rentaramazeterebo. Kuna pahali panafikanga inabidi niulize mtu niongee ama nisiongee, ama tuongelee nyuma ya hema. Nisiongee useme nimeongea sana sana sana. Sami Masinde, Sami Masinde, niongee na wewe? Sami Masinde, are you there? Sami Masinde, niongee ama nisiongee? Sami Masinde, Rita Ramazaya. Kama uko hapo unaniambia niongee haraka haraka. Aha. Sami, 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 Sami. Sami, angalia hapa. Kuna wakati unaamkanga. Kuna wakati unaamkanga, unasikia mwili yako yote imelegea, haina nguvu, unaumwa. My God, shitaramazintaramo. Unajikuta mwili wako wote unaumwa. Unasikia hakuna penye hapaumi hata kidole, unasikia mpaka karibu nywele, unasikia unaumwa na kila mahali, especially mgongo wako na utu wa mgongo. Hapo ndipo shida inatokea. Sijui kama unanipata. Utu wako wa mgongo, hapo ndipo shida inatokea. Sijui kama uko hapo Masinde, sijui kama uko hapo Masinde, sijui kama uko hapo Rita Ramazintarabozaya. Kuna watu wanasema niendelee kuongea. Mwenye nilikuwa ninauliza akuje tuongee ama tuongee nyuma ya hema, ameondoka, ni kama anasema tuongee nyuma ya hema. Regina, si neema ya Mungu ikushindanie? Si Mungu akusaidie uache kuwa mtu wa kupromisiwa tu na mambo itimiziki. Jehova akubali ukipromisiwa mambo inatimizika katika jina la Yesu Kristo. Yuni, ninaona madhabahu, si madhabahu, naona roho inajiandika kwa picha yako. Spirit of almost there. Hii inapatanga watu wengi sana. Unapanga mambo, unapanga mambo, unapanga mambo, lakini saa zile hiyo kitu inaenda kukamilika, hiyo kitu inaharibika. Sasa hamuniongeleshi, niambie ni ukweli ama si ukweli? Yuni, ni ukweli ama si ukweli? Ninaenda upande wa FB, watu wa FB wanalalamika, wanasema Apostle uwe una concentrate na TikTok sana. Hey. Santara mashenterebo. Skola, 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 skola Mutisia, skola Mutisia, angalia hapa. Skola Mutisia, Ritarama, hey.
Scholar, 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 Scholar. Scholar, naenda kuchukua laini yako inaponyoka. Scholar, naenda kuchukua laini yako inaponyoka. My God. Scholar, sema amen mara tatu. Nasema ati hata ukienda kwa manabii wewe huwa unapitwa tu. Hata kanisani huwa unapitwa. Ya, naenda kuchukua laini yako Scholar inapita. Sioni kitu kwako. Scholar, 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 Scholar. Sioni kitu kwako. Naenda kuchukua laini yako naona ngiza inaponyoka. Naona ni kama naona mwangaza, ngiza, yani unaona zebra, naona lines hivyo. Sema amen mara saba Scholar. Takarabo shandarabo zaya a meketerebo zikantarabo zaya. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Scholar, angalia hapa. Alafu ongea na mimi vizuri kabisa. Tupelekane hapa kwa hapa. Kama Scholar kuna kitu ulikuwa unafanya usifanye. Kama ungekuwa WhatsApp ningekwambia ustap tap, kuja niongee na wewe. Angalia hapa Scholar. Nikuona ninaona wewe ni mtu ambao umekuwa haupati usingizi kabisa. Na si ati usingizi ikuji, lakini unaogopa kulala. Hey, Tikarabozaya, nataka uniambie kwa maana nikusikia ninasikia laini yako, nikusikia naisikia kwa masikio. Nikiangalia kwa macho inakuja ngiza, lakini naisikia kwa masikio, kwa maana Mungu hutunenea kwa mambo mengi. Hey, unaweza ona, unaweza sikia, unaweza waza, unaweza hisi. Sasa hii yako, hata kama kio yako iliwekwa ngiza, wale walifanya vituko walifunga ndio watu wasione vile watakusaidia, lakini ninasikia Roho Mtakatifu ananiambia kwamba wewe huwa haupati usingizi, na si ati huwa haikuji, haupendi kulala. Usingizi inakuja inakusumbua, lakini upendi kulala. Rintarabozaya. Kwa nini? Kwa sababu kila wakati ukijiekelea kuko na vitu huwa zinakuja na zinaanza kufanya mapenzi na wewe, zinaitwa spiritual husband. Kama hujui, zinaitwa spiritual husband. Rintarabozaya keketerebo. Na hii ndio imesababisha maisha yako ya ndoa imeharibika, imeisha. Hii ndio imesababisha kila relationship ukijaribu inakataa. Rita, niambie ni, thank you. Unasema ni ukweli apostle. Ritiri mazikantarabo. Angalia hapa. Kuko na vitu ambazo nataka hapa unijibu tupelekane. Kuko na vitu ambazo huwa zinakuja zinatokea kwa sehemu yako ya siri. Sasa malaika ambaye ananiongelesha maneno yako, ananiongelesha lakini sina uhakika ni nini hiyo inatoka. Sijui kama ni discharge upande wa infection ama ni bleeding, sijui. Lakini Roho Mtakatifu ananiambia vitu ambazo zinatoka kwa sehemu ya siri. Niongeleshe tu kwa haraka. Thank you. Thank you, thank you, thank you. Situongee baada si baada ibada. Situongee nikitoka TikTok. Chukua namba yangu ya simu. Unasema kuna vitu zinatokanga kama uzaa, alafu wakati wa period inakuja ikiacha, inakuja ikiacha, wakati wote unakuanga ni kama uko na damu. Juu inakuja ikiacha, inakuja ikiacha. Ninaelewa. Si kitu ingine, ni hizo spiritual husband zinakufanyia hiyo mambo. Ni spiritual husband inakufanyia hiyo mambo. Thank you. Ndio maana waliokufanyia hiyo walifunga laini yako isionwe. Ainuliwe Mungu wa Israeli. Kwa sababu sisi sio wa laini moja. Wakifunga isionwe tunasikia. Ha! Ritaramazekerebo. Wale ambao wote ambao tuko hapa kwa TikTok, kwa FB, kwa WhatsApp, ninataka tuungamane mikono wote. Andika hapo Scholar afunguliwe. Hey, Scholar afunguliwe. Scholar afunguliwe. Scholar, angalia. Pengine sikukuja TikTok ama sijaingia live leo kwa sababu ya watu wengi. Pengine hata nimeingia kwa sababu yako. Wewe mwenye umefungwa unasema huwa hauoni, huwa hauonwi, hata ukienda kanisani unapitwa. Hey, asanti Agi Fashion unasema afunguliwe. Ehe, ani Maria ama ni Marie 627 unasema afunguliwe. Princess unasema Scholar afunguliwe. Hata we princess ninakutabiria ufunguliwe katika jina la Yesu Kristo. Jambo lingine nitakukanisha. Jambo lingine nitakukanisha princess. Jambo lingine nitakukanisha, sijui kama utakasirika. Lakini hiyo laini imekuja. Jambo lingine nitakukanisha, sijui kama utakasirika. Aha. Jambo lingine nitakukanya. Wewe ni mtumishi wa Mungu. Na Mungu anaenda kukutumia hata kupitia kwa maongezi yako. Punguza sana kuongea.
Punguza sana kuongea, kwa maana utajikuta ukiongea na yale mambo unaongea unakuta mengine yanatendeka. Mengine yanatendeka. So control maongezi yako, kwa maana wewe ni wa kuongea. Roho Mtakatifu hataki hivyo, anataka upunguze mambo ya kuongea. Wewe ni mtu wa kuongea. Ungekuwa unasikia Kikuyu ningekwambia wewe mwaria. Sijui kama ni ukweli ama si ukweli. Niongeleshe Riterebo. Ruth 22 nasema afunguliwe katika jina la Yesu Kristo. Blessed Queen. Thank you, thank you, thank you, thank you. Riterebo zikantarabo. Umeelewa? Thank you. Mungu akubariki na akutendee mema. Angalia. Ninaona kilio katikati yako na mtumishi mmoja wa Mungu. Ninaona kilio katikati yako na mtumishi mmoja wa Mungu. Kama unamjua, aha, ya, niko social na kila mtu. Thank you. Kama unamjua mtumishi wa Mungu, kuna mtumishi wa Mungu ambaye ako na kilio sana na wewe. Kama unamjua, jaribu vile utafanya na jaribu kutafutana ndio muweze kusuluhisha, kwa maana ako na kilio na anasimamisha mashtaka juu yako. Meke terebo. Umeandika unamjua. Thank you princess, umesema unamjua. Thank you. Kuko na mtumishi wa Mungu ambaye hampelekani vizuri, hampelekani vizuri. Aha, anasimamisha mashtaka kwa sababu yako. Aha, kwa sababu anasema shawahi simama na wewe, lakini unajikuta uko na hasira sana kwa sababu yake. Jua vile utafanya muweze kuongea. Muweze kuongea, unanipata? Muweze kuongea, msuluhishe, na Mungu atakupatia neema na atakushindania katika jina la Yesu Kristo. Rama satarabo. Thank you, thank you, thank you. Unasema anakukatia. Anatoka TZ. Hey, tuongee nyuma ya hema. Mengine wacha tuiongelelee nyuma ya hema. Ako na vita na wewe. Thank you. Aisha, Aisha Den Wambo. Aisha Den Wambo. Aisha, angalia hapa. Laiti Mungu anaweza akarembesha maisha yako vile uko mrembo. Laiti Mungu anaweza akakupanguza machozi na akubali ukubalike. Laiti Mungu, uko hapo Aisha? Uko hapo ama naongelesha nani? Aisha, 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 Aisha kuja. Niko karibu kukata kabisa, na kama nitakata unabii na sijaongea na wewe, tupatane WhatsApp. Kama nitakata unabii na sijaongea na wewe, tupatane WhatsApp. Oh my God. Aisha, unaona umeenda. Aisha umeenda na vile line yako ilikuwa imekuja kama maji. Sawa. Aha, tukuje kwa Ngatha Karo. Ngatha Karo, Ngatha Karo. Jehova Mungu akukumbuke. Ngatha, Mungu akupatie amani na akupatie neema na akushindanie. Ngatha, ninakutabiria kutoka leo hautakuwa unatumiwa. Unatumiwa mpaka unasikia maisha yako imekataa. Kutoka leo hautakuwa unatumiwa. Dayo Princess unasema na leo umesema ukweli kunihusu. Kwani nishaisema uongo kuhusu Dayo? Umetuma nicheke kwa unabii. Nyinyi watu mshasahau kutap tap. Nisaidieni kutap tap. Nisaidieni kutap tap. Nisaidieni kutap tap nyinyi watu. Ngatha Karo, Karo, uko wapi niongee na wewe? Na kama Karo unaweza kuja tufuatane hivi. Karo Ngatha, kama unaweza kuja tufuatane hivi, niko na line yako imeshashuka. In fact Mungu ameniletea kama video. Maisha yako Mungu ameniletea kama video. Ndio hii. Kaa hapo tuongee. Niongee ama nisiongee? Niongee ama nisiongee? Ramasaya. Alafu nikienda kuongea, Karo niambie niongee ama nisiongee, ama tuongee nyuma ya hema. Hey! Dayo unasema leo umenena hadi yenye nilikuwa nayo kwa roho. Thank you, thank you, thank you. Karo unasema niongee, haina shida. Mbaya hata mzuri, sawa. Mimi niko na swali nikienda kuongea ya Karo. Mimi niko na swali, watu wa Mungu. Watu wa Mungu, watu wa Mungu. Leo mmesema hakuna hata gift yenye anatumiwa leo hakuna. Leo ni kusikiza tu mkijiangalilia nikiwatabiria mkiendanga. Angalia wale watu wote wenye nimetabiria, jishikanishe, jishikanishe kwa sadaka yote ama oh, thank you. Samira, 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 thank you. Thank you, thank you, thank you kwa hizo gift zenye mmeanza kunitumia. Kuna watu wenye wanakuanga na roho safi tu, imagine. Kuna watu wenye wanakuanga na roho safi. Asante Samira, thank you. Kuna watu wana roho safi tu, watu wenye huwa wanasema apostle, kunywa kikombe ya maji. Hii kazi ikuangi rahisi, ikuangi rahisi. Haikuangi rahisi. Na mimi sijaibahatisha unabii. Sasa angalia. Thank you Samira, thank you. Mimi huwa sibahatishi unabii, sijawahi bahatisha unabii. Nikikwambia ni hivi ni hivi.
Naweza kupata WhatsApp? Yes, chukua namba yangu ya WhatsApp ndio hiyo. Alafu na kabla ya hiyo tuma kikombe cha maji. Thank you. Ninataka watu ambao watatuma kikombe cha maji. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Alafu ninawaombea, ninatafuta laini yako. Nataka kutafuta laini yako. Rikatarabozaya, angalia hapa princess, angalia hapa princess. Angalia hapa princess. Kikombe cha maji. Nataka kutafuta huyo nabii mwenye ametoka TZ, mwenye amekukanyangia waya. Mtu atume sadaka yake yenye atatuma. Thank you Samira. Oh my God. Oh my God, Samira. Samira. Mimi ninataka watu ambao watanipatia gift hivyo kama Samira. Thank you. Samira, kuja hapa nikutabirie. Samira, kuja hapa nikutabirie. Wacha nikwambie. Usiseme natabiria sasa wale ambao watatuma gift. Sasa nikikosa kukuitisha au jiambii. Sasa nataka kikombe cha maji alafu tuendelee na utabiri. Nataka kikombe cha maji alafu tuendelee na utabiri. Nataka kikombe cha maji. Samira, asante sana kwa gift ambazo umenipatia. Oh my God, na kuna watu ambao wameanza kutuma M-Pesa zao. Kuna watu ambao wameanza guy. Imagine kuna watu wana roho tu safi. Guy. Thank you. Thank you akina Sylvia. Thank you. Ah, my God, my God, Robert. Thank you. My God. Robert, thank you sababu ya hizo gifts zenye mnanitumia. Thank you, thank you, thank you, thank you. We ambao wanatuma M-Pesa, andika hapo, sema umetuma. Siwezi toka hapa kama sijakutabiria. Siwezi toka hapa kama sijakutabiria. Uko wapi Shamira? Shamira, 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 Shamira. Ngadha, fanya kitu, fanya kitu. Fanya kitu Ngadha, fanya kitu Ngadha. Niko na unabii yako mzuri sana. Ukituma unaniambia umetuma. Ninajua hapa ndipo watu huwa wanadropia, lakini sasa sina mambo. Sina mambo, sina mambo. Lucy, endelea kutuma. Yes, endelea kutuma. Thank you. Alafu mkituma hizo gift, Samira, God bless you, God bless you, God bless you. Alafu mkituma hizo gift huko ndani, angalieni kuna gift kubwa kubwa. Tuma kitu yenye mtu anaweza nunua nayo maji. By the way, unajua kuna watu hawajui. Unajua hii gift ya Rose inakuwa imemaanisha shilingi 1. Nikwambie hivyo. Inakuwa imemaanisha shilingi 1. Sasa ukituma Rose mbili umetuma shilingi 2. Surely. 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 Hey. Shamira ni wewe, alikuwa anaitwa nani? Ni Shamira ama ni Shamim? Shamira. Shamira, where are you? Thank you Miss Gesare, unasema nimetuma kwa M-Pesa. Miss Gesare, umetuma kwa M-Pesa. Usitoke hapo mpaka niongee na wewe. Usitoke hapo mpaka niongee na wewe. Wala watu wote ambao mmetuma, usitoke hapo. Ni ukweli nimekuona. Jennifer Nyoto, sijui Jennifer ni mgani. Jennifer sijui ni nani. Boniface, hujawahi niachilia, umetuma. Thank you. Aha. Jennifer ni yupi? Ukituma andika, ukituma andika. Ukituma andika hapo umetuma. Shamira uko wapi? Sitaki kukuacha, umenipatia gift kubwa. Jennifer Nyoto, ni wewe umetuma. Thank you. Sylvia, nimeona. Thank you. Thank you. Nimeona, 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 nimeona. Miss Gesare, sijaona yako. Imeleta jina gani? Angalia, ni andika tu hapo jina, alafu tunapelekana. Sasa nataka kuongea kwa wale watu ambao wametuma kikombe cha maji. Tuma tu kikombe cha maji. Thank you. Sylvia, Sylvia, umekuwa na maisha ya kuhangaika. Umekuwa na maisha ya kutendea watu mema, wanakujibu kwa mabaya. Umekuwa na maisha ya mikono yako kuinamishwa. Kupata unapata lakini haujui kwenye inaenda. Kupata unapata lakini inakuja ikiwa mgeni. Sylvia, ongea na mimi tu kwa haraka. Lumumba, umekuwa ukipata lakini unakuta imeenda. Sylvia, neema ya Mungu ikushindanie kutoka leo. Kibali cha Bwana. Aisha De Wambo, umesema umetuma, please. Thank you. Kama umetuma ni lazima nione. Thank you. Niko kwako Miss Gesare. Niko kwako Miss Gesare, unasema nimesema ukweli. Neema ya Mungu ikushindanie Sylvia. Umetuma sadaka yako. Ninataka nikutabirie. Ha! Unatendanga watu mema, wanakufanyia mambo kigeugeu. Ninataka kuomba na wewe kutoka leo. Nataka kuingililia maisha yako ya uhusiano.
Kwa maana kuko na shida kubwa kwa maisha yako ya uhusiano. Kweli ama uongo? Mantarabozaya. Samira Hassan, niko hapa mtumishi. Nimekutafuta sana Samira Hassan. Samira, angalia hapa. Uko na nyota kubwa sana Samira. Unaona mikono yako iko na nyota kubwa sana, lakini kuna adui ambaye alidunga shindano ya delay. Kuna adui ambaye alidunga shindano ya delay. Unakuta unafanya mambo lakini najivuruta sana. Ninakuombea Samira, Samira, Samira kupitia kwa gift ambazo unanitumia. Hey, Samira, kama uko hapo niongeleshe, niambie ni ukweli ama si ukweli. Karokei unasema umetuma za bando, uliona? Umetuma saa hizi? Kama umetuma unaniambia umetuma. Siwezi nikatoka hapa. Guy, Caroline Gather, ni wewe umetuma hii pesa yote? Guy, Jesu. Agnes Kavita, aki ukituma mimi sitaki utume na nikose kukutabiria. Sitaki utume nikose kukutabiria. Sasa ninaona kuko na Karo K. Karo K. Wacha nimalizane na Miss Gesare na Samira. Alafu nikuje kwa Karo na nikuje kwa Jennifer. Natabiria hivyo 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 hivyo. M-Pesa ni mingi sana. Agnes nimeona, Agnes nimeona, ninakuja kwako. Nikitabiria Jennifer, ninakuja kwako. Samira, nimekwambia mambo yako ilidungwa delay. Ni kweli kabisa. Naomba uniombee. Thank you. Sikia. Mimi sijui hali yako iko aje Samira kwa wakati huu. Sijui iko aje. Sijui biashara yako, sijui kazi yenye unafanya, Mungu hajanionyesha, lakini nataka nikuambie ile kitu ambayo Mungu ananionyesha. Aisha, kama umetuma ninakuja kwako. Mungu ananiambia hivi. Kuko na mambo ambayo kuko na divine connection itakuja. Sijui kama imekuja ama iko njiani, wewe ndio utaniambia. Lakini ninaona ukitoa vitu nje, naona ukitoa vitu nje na ukisupply kwa nchi yako. Hey, ninakuona ukiwa na biashara kubwa sana. Jehova Mungu aifungue. Ritaramazeketerebo, ritaramo aki. Andika mahali, ninakuona na biashara kubwa sana. Kwa maana nyota yako ni kubwa, ni vile ilifungwa delay, ilidungwa delay, na nikiombea inaenda kufunguka. Nikiombea inaenda kufunguka kupitia kwa sadaka ambao, aha, sijui kama ni sadaka umetuma, sijui kama umetuma sadaka ama umetuma gift. Aha, kupitia kwa hiyo nataka nikuombee wewe. Kama uko mahali kwa nyumba, chukua maji na chumvi. Nataka niombee hiyo maji alafu uoshe mikono. Tupatane kwa WhatsApp. In fact, nitakufanyia hiyo ibada, hiyo mikono itafunguka. Niko wapi? Liko wapi? Kuna kitu umetuma? Sijui kama mwenye ametuma ni huyu Karo Ngatha ama ni Karo yupi. Sijui ni Karo yupi mwenye ametuma. Sijui ni Karo yupi mwenye ametuma. Sikia, Karo K. Karo K ni wewe umetuma. Thank you. Angalia hapa. Kadha Karo wewe ndio umetuma ama ni Karo yupi? Mimi sitaki kupeana namba ya wenyewe. Sitaki kupeana unabii ya wenyewe. Sylvia umenisahau. Sija kusahau. Sija kusahau. In fact line yako nimekwambia hivi, upande wa relationship naona kukiwa na shida sana sana sana. Ukweli ama si ukweli? Ukweli ama si ukweli? Ehe, Ngatha Karo ndiye ametuma eh? Okay. Ni ukweli ama si ukweli? Ni ukweli. Nataka nikuombee. Sikia, Ngaro Karo, hey, Kadha Karo pamoja na Miss Ngesare. Thank you Samira. Oh my God. Oh my God. Asante kwa hizo gift zenye unatuma. Unaona venye unaingia kwa magift, unatafuta gift kubwa kubwa unanitumia. Mungu akutendee na akushughulikie. Mungu akushughulikie. Tupatane na wewe kwa WhatsApp. Miss Gesare, natumai huyu ni Sylvia pamoja na Karo. Laini zenyu zinafuanana, zinashikana. Nataka kuwatabiria mkiwa wawili hivyo, alafu mniambie ni kweli ama si kweli hivi. Karo, are you there? Ngatha. Ngatha, nataka kukutabiria wewe na Sylvia hivi, laini zenyu zinashikana. Sawa? Thank you. Kama Kweli mniambie ni kweli. Kama si kweli uniambie si kweli. Angalia hapa. Yale mambo Karo na yale mambo Ngatha na Sylvia mnapitia, na ndio huyu Miss Gesare ni moja. Angalia watu wa kutumiwa ambao mnatumiwa, roho zenyu ni mzuri, lakini mnatumiwa, mnaachwa kwa mataa hivi. Mnalilia Mungu, mnashindwa ni aje. Mnaambia Mungu tutendee hii na hii, unakuta hii imetendewa, hii umetendewa, lakini upande wa relationship inaleta shida. Upande wa relationship inagonga mawe. Upande wa rejection, kwanza rejection. Sikia hapa, kuna mtu naongea kuhusu Miss Gesare na Ngatha. Kuna mtu mwenye maisha yake imemsukuma, msipige sahi. Mwenye maisha yake imemsukuma, amekosa ladha ya kuishi, alikuwa anasikia heri kujiua, heri kukufa. Si mara moja na si ya pili umetamani kukufa. Niambie kama ni Miss Gesare ama ni Ngatha ama ni wote wawili. Hey! Rita Ramo! Miss Gesare anasema ni yeye. Hey! Na wewe Ngatha, nimesema line zenyu zinapelekana aje? Spirit of rejection, unakataliwa. Unakuta mtu anakuacha tu, anakuacha tu hivyo for nothing. Hakuna kitu umemfanyia lakini anakuachanisha tu. Unakuta mtu anakuchukia tu bure. Hakuna kitu, oh my God, oh my God, oh my God. Hakuna kitu umefanyia mtu lakini mtu anasikia ajisikii na wewe. Guy, kuna mtu mwenye anapiga simu haki na anapiga nikiwa live. Oh my God, oh my God. Virginia, niko live TikTok. 10 minutes, yeah. Thank you. Ehe. Ni mtu amepiga kama mara tatu, imebidi nimuongeleshe. Sasa neema ya Mungu ikuwe juu yenu. Kama mko na maji weka kachumvi alafu urudi saa hii, saa hii, saa hii ninawaongelesha. Kuna mwingine hapa ambaye anasema ameshatuma. Kuna mtu mwenye ametuma. Ukweli mtumishi please. Mimi Doris ni mimi. Doris unasema ulituma, si ndio? Pamoja na Jennifer. Jennifer uko wapi? Jennifer uko wapi? Na washikanisha wawili wawili. Na washikanisha wawili wawili. Doris. Miss Gesare usijiue, usijiue. Jehova Mungu anaenda kukutumania. Aisha, niongee na wewe? Niongee na wewe? Thank you. Jennifer, Nyoto, niongee na wewe? Thank you. Ninataka katikati ya Jennifer na Nyoto, laini zinachanganyikana hivi. Ngathakaro unasema umeweka maji, weka chumvi. Thank you. Gesare unasema umeweka maji, weka chumvi. Thank you. Shamira nilikwambia uweke maji. Thank you. Katikati yenyu nataka sasa nitabirie mtu mmoja katikati yenyu. Thank you. Alafu ni wewe ndio utaniambia ni nani mwenye naongea kuhusu. Okay? Thank you. Hapana, hapana, sio Agnes. Sio Agnes. Nataka kuongea na Aisha na Jennifer. Aisha na Jennifer. Mmoja wao aniambie kenye nataka kusema ni nani, kwa maana laini zenyu zinashikana hivyo, zinachanganyikana. Sasa mtaniambia ni nani. Angalia hapa. Kuna mtu ambaye amekuwa akisumbuka na upande wa mahusiano. Na hata ukitengeneza mahusiano, akili yako inakurudishianga, huwa unarudi kwa uhusiano fulani yenye ilivunjika, lakini roho yako ilikataa kukubali. Roho yako yani bado akili yako iko kule. Yani roho yako unasikia mimi nataka tu. Na pengine hata huyo mshaachana, lakini roho yako iko. Ni nani huyo? Ni Aisha ama ni Jennifer? Ni Aisha ama ni Jennifer? Ni mimi Doris. Aisha, thank you. Thank you. Thank you. Ukweli mtumishi please. Thank you. Niliwaambia huwa hatubahatishi na masaa yangu imeisha. Masaa yangu imeisha. Masaa ya saa 3 ni masaa yangu ya maombi. Guy, mwenye ametuma na sijamuongelesha ni nani? Siwezi taka kusikia umetuma pesa yako, umetuma sadaka yako na sija kuongelesha. Ni nani? Agnes, ulituma na sija kuongelesha. Siwezi nikakuacha. Siwezi nikakuacha. Kama umetuma sadaka yako, siwezi nikakuacha. Hakuna. Huwezi ukatuma sadaka yako na nikose kukuongelesha. Hapana, hiyo inaitwa unyang'anyi. Siwezi kubali, siwezi kukubali. Aisha, yes. At least nimekuguzia, hiyo yenye nimekuguzia, ingia nao WhatsApp niongee na wewe. Ingia nao WhatsApp niongee na wewe. Angalia hapa. Jennifer, Jennifer nikuongeleshe. Jehova Mungu abariki.
Abariki maisha yako na abariki kesho yako na akupanguze machozi. Jehova Mungu akumbuke uzao wa tumbo yako. Jehova Mungu akumbuke uzao wa tumbo yako, kwa maana kuko na kilio. Rita, Rema, Sete, Jennifer. Yes, niko kwa Jennifer. Jehova Mungu akumbuke uzao wa tumbo yako, kwa maana kuko na kilio. Mwingine ambaye ametuma anijulishe. Hauwezi ukanitumia sadaka kwa M-Pesa na nikose kukuongelesha. Sitaki nikuache. Jehova Mungu akukumbuke. Jennifer, tukutane kwa WhatsApp, kwa maana kuko na kilio kwa uzao wa tumbo yako. Kuko na kilio. Kuko na vifungo. My God, kuko na vifungo kwa uzao wa tumbo yako. Naona kuwa umezingirwa ni watu ambao wamejawa na wivu, ndio wana attack maisha yako. Lekere mama zeterebo. Agnes kuja. Agnes, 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 Agnes. Chukueni namba yangu ya WhatsApp tupatane WhatsApp. Chukua namba yangu ya WhatsApp tupatane WhatsApp, okay? Namba yangu ya WhatsApp tupatane WhatsApp. Agnes, Agnes, Agnes. Agnes Rita Ramozaya. Unaona venye nimevaa hii? Unaona venye nimevaa hii nguo? Wale ambao wameweka maji ninakumbuka hiyo. Wale ambao wameweka maji ninakumbuka. Karo, Karo ingia kwa WhatsApp, Karo K ingia kwa WhatsApp tuongee na wewe. Haina shida, haina shida Karo, tupatane kwa WhatsApp, tupatane kwa WhatsApp mami. Unaona venye nimevaa nguo hivi? Wewe ni mtumishi wa Mungu. Agnes, Agnes, wewe ni mtumishi wa Mungu. Mambo mengi unapitia ni kwa maana Mungu anakuhitaji. Na hautamalizia kama haujakuwa kuhani. Samira, God bless you. Amen. 4, 5. Thank you. God bless you so much. Mungu akuone. Tupatane WhatsApp ukiwa na maji. Hata kama ni sahi, kama umeweka maji niambie uko na maji, nataka kuiombea. Thank you. Angalia Karo Kiritu. Sawa. Sawa mama. Sawa mama. Mungu akupatie neema. Mungu akupatie neema na kuondolee rejection, na akuondolee rejection na akuondolee vita. Akuondolee vita especially vya wachungaji. Bwana atume nyota yako ikurejeshee. Karo, ni wewe naongea na wewe. Bwana atume nyota yako ikurejee, kwa maana nyota yako ni kukatwa inakatwa. Otherwise wewe sio wa kukaa Kenya. Sijui kama unanisikia. Wewe sio wa Kenya. Wewe sio wa Kenya. Mungu akupatie neema. I wish ujue. I wish ujue ile maono umebeba, mami. I wish ujue. Lakini unakutanga wakati mwingine unapitwa, unaovertakiwa. Na hata mwenye anakuovertake haki, hata ukijilinganisha na yeye mko mbali sana. Mko mbali sana. Lakini unashindwa, mbona wewe? Mbona wewe? Mbona hii maisha yako imewekwa snail mbele? Mungu ananiletea barabara yako, lakini pale mbele naona snail. Kusema maisha yako ni ya ndi. Finally siku zako ziishe kama hujatimiza hoja yako. Ndio unafikiwa mahali unasikia kujidharau. Sijui kama naongea ukweli Karo. Thank you, umesema sure. Thank you. Thank you. Unafika mahali unajidharau Karo. Unajidharau. Si mara moja ama mbili, unaendanga kwa kioo Karo. Unajiangalia, ujiangalie tena. Unajiangalia, unajiangalia tena. Unashindwa basi mbona? Siwe mbaya, siwe mbaya. Siwe mbaya, hata usiwalaumu. Ni kenye kiliekwa. Nikwambie kitu mbaya Karo, nimalize na wewe Agi. Thank you. Wewe ni mtumishi wa Mungu Agi. Unakaa wapi? Naweza taka ukaa na wewe chini kwa ofisi. Unakaa wapi Agi? Unakaa wapi? Unakaa wapi? Niko kwa nani? Niko kwa Karo ndio namuuliza kama nimwambie. Agi, wewe ni mtumishi wa Mungu. Umesema unakaa wapi? Benji. Benji. Naweza malizia na wewe. Utawala si mbali. Unaweza panga vile tutapatana na wewe. Alafu sitakwambia ukuwe na roho chafu, lakini hiyo roho yako safi wacha kuifungua sana. Marafiki watakumaliza. Marafiki watakumaliza. Roho yako ni safi sana. Usifungue sana kwa watu Agi. Marafiki watakumaliza, watakumalizia nyota uishe.
Ninataka kuomba kwa sababu ya wale ambao wako na maji. Siwezi maliza watu wote kwa TikTok. Tupatane kwa WhatsApp. Tupatane kwa WhatsApp, tupatane kwa WhatsApp. Kama kuna mtu mwenye ametuma na sijamuongelesha, tafadhali, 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 tafadhali niambie. Huwezi kuwa umenitumia sadaka na nikuache hivyo. Wengine tupatane kwa WhatsApp. Chukua namba yangu. Karokei, chukua namba yangu, ndio hiyo hapo. Ingia kwa WhatsApp, andika tu hiyo jina yenye umeandika hapo. Andika tu hiyo jina umeandika hapo, nitakutabiria. Ati Robert umetuma, guy. Hapana. Sijaona Robert. Pengine umetuma haijafika, acha tuone, itafika. Imeleta, ama imeleta jina gani? Unaweza niambia imeleta jina gani? Sina mambo. Sadaka ni how much? Sadaka ni chochote kile utataka, unajiunganisha tu. Nataka tuombe pamoja. Jehova, ni asante na kushukuru kwa wote ambao nimewatabiria. Naomba kuwabariki ukawatendee. Ebeneza uliye juu sana, kuna watu wako na maji, wameweka chumvi. Kupitia kwa hiyo chumvi, kupitia kwa hiyo maji, naibadilisha naifanya damu ya Yesu. Ni maji ya kawaida, ni chumvi ya kawaida, especially akina sijui ni Shamara, wote utakasa mikono ambao nyota zao zimedungwa delay, wale ambao waliambiwa hawataendelea, wamerushiwa rejection, roho ya kujiua, Baba ondoa. Akina Agnes na waitishia neema na kibali, wabariki, wainue, watakase, wajaze. Baba washughulikie. Jennifer mkumbuke, mtumanie katika jina la Yesu Kristo. Agnes mtumanie. Baba, nimekataa vifo na majeneza kwa jina la Yesu. Kuna watu ambao wako kwa TikTok hapa na sijaweza kuwatabiria. Tukipatana WhatsApp, Jehova ni wewe utakaye wajibu maswali yao, ni wewe utakaye watabiria, ni wewe utakaye waongelesha na uwatimizie. Yeyote ambaye ametuma shilingi yake, Jehova mpanulie mipaka, umtendee na umuinue. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na zote tuseme amen. Zote tuseme amen. Tuandike hapo amen, tuandike hapo amen. Mary, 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 tupatane WhatsApp na uandike hiyo H37 Mary, nitajua ni wewe. Nitajua ni wewe. Tuandike amen, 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 amen. Andika amen, alafu tuambiane good day kwa wale ambao tuko hapa Kenya, wale ambao kwenyu ni usiku, andika vile utaandika. Alafu kuna kitu hata ukanyisha ya kwamba kuna watu ambao huwa wanakaa kwa live yangu wakigojea vile nitakutabiria wakuingie inbox ili wakunyanyase ama wakwambie vile watakwambia. In case mtu akiingia akutabiria, wanakuanga na kitabu na kalamu. Nikikutabiria kama vile nimetabiria akina Agnes, akina Shamira, wanaandika, alafu sasa watakuingia inbox na hiyo utabiri. Chunga sana usitapeliwe, ni kubaya. Namba yangu si ingine ni hiyo. Mtu asiingie akwambie nimetumwa na apostle, sijui mimi ni pastor wake, mimi ni nani wake, sio mimi, sio mimi. Nimesikia complaint mingi sana, watu ambao wanaingia wanakaa tu wakigojea. Nikisha kutabiria wanakuingia, sio mimi. Namba yangu ni hiyo. God bless you. Ndio hiyo hapo kwa bio, ndio hiyo hapo kwa screen. God bless you. Mungu akuwe na wewe. Wale sijaongelesha, twende moja kwa moja mpaka kwa WhatsApp. Good day. God bless you. Thank you.